Mimi namkataa. Yaani jana anahojiwa, anafosi furaha lakini sura inamkataa. Akifika kale tabasamu la uongo.
Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunasogezeana hot zile zote za kiburudani, lakini pia ambazo za sport kutokea Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. By the way, jana ulikuwa ni mchezo baina ya Simba Sport Club na Azam FC wanarambaramba. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya 2-2 yo bana, na kufanya kwamba wote kutoka na alama moja katika mchezo huo, licha ya kwamba Simba alikuwa na matarajio makubwa zaidi ya kuondoka na alama tatu katika mchezo huo ambao ulipigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo huo, wanasimba waliondoka vichwa vikiwa chini, na upande wa Azam FC wao waliondoka wakiwa kifua mbele, kwa maana ya kwamba walikuwa wana furaha sana kuweza kuipata alama moja kwa sababu walitokea nyuma. Ikumbukwe Azam alianza kuingia kambani mapema kabisa baada ya Gibril Sillah kuweza kuweka mpira mapema sana kipindi cha kwanza. Baada ya hapo Simba wakarudisha goli hilo kupitia Elie Mpanzu, na baada ya hapo Simba wakatangulia tena kuweka mpira kambani kupitia goli la kwake Abdulrazak Hamza. Baadaye mchezo dakika ya mwishoni kabisa Faisal Salum alitoa pasi moja nzuri sana ambayo ilipelekea Zidane kuweza kuingia kambani na kusawazisha mzani ukawa na balance sasa 2-2, jambo ambalo kwa upande wa wanasimba hawajafurahishwa kabisa na mchezo huo mara baada ya kuweza kutamatika. Jambo hilo linakuwa gumu kwa sababu wanakuwa wanatengeneza gap la pointi nyingi sana dhidi ya mtani wao Young Africans ambaye alishinda tano mechi iliyopita na anatarajiwa kuingia kwenye mechi nyingine, so kwa namna yoyote ile anahitaji alama tatu na magoli mengi sana kuweza kumshinda. Mpaka sasa hivi pointi ya magoli ni 11, magoli 11 ndio ambayo yameweza kupishana. Sasa swali liko hivi, Simba hizo pointi na hayo magoli anaweza kuyapata wapi? Matumaini ya wanasimba yameanza kudidimia na yameanza kupotea juu ya ubingwa msimu huu 2024 2025 kwa sababu gepo ambalo wanalo na mtani wao Young Africans ni kubwa sana ambalo haliwezi hawezi kumfikia, na ikumbuke bado tarehe 8 ni mechi ya dabi ambapo watakutana wawili hao. Sasa nani ambaye ataondoka na pointi tatu na nani ambaye ataondoka huku akiwa ameinamisha kichwa chini? Mimi naitwa Chris JR msanoaji, endelea kufuatilia Chris Media 24.
Mimi namkataa. Yaani jana anahojiwa, anafosi furaha lakini sura inamkataa. Akifika kale tabasamu la uongo.